Kitu nachofanya mwezenu,
Yaani kama kaka yenu anaelewa vibaya, sio mimi. Wewe, wewe, wewe.
Wewe ufagio.
Wewe.
Wewe hivi toka nikwambie.
Wewe. Wewe
Naomba utoke. Nakutia mwili sasa hivi.
Shenzi mkubwa wewe.
Hapo mwenye kufanya kazi tu kwa wewe wakalie.
Wewe una adabu mtoto.
Umeelewana kwa ovyo.
Una adabu.
Toka.
Wewe, subutu, subutu kupiga fagio lako.
Wewe ufagio. Na kupiga ufagio.
Subutu, mshenzi mkubwa wewe.
Toka ta. Yaani wewe kwanza yaani uone mazoea na mimi kwa wewe ndio kama kwako. Wewe.
Hivyo binti, naomba unisikilize.
Naomba jiheshimu.
Tena naomba unisikilize. Yaani kama huna adabu, kama huna adabu, mimi nitakufundisha adabu mpumbavu wewe.
Utajua wewe kama wewe mpumbavu wewe.
Mshenzi mkubwa wewe.
Unifundisha adabu kama nani?
Mpumbavu.
Mwangalie kitambi kile. Yaani mpaka anachosha, anakuja huko sio ana njaa, afu wewe naomba niingie ndani, naomba niingie ndani. Yeye kama nani? Baba mwenye nyumba, kitabu chenye kanipesha kama anakuja tumboni. Akati nifanya kazi tu.
kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi.
Unajua siri sana ya biashara ni wewe kukarimu sana sana wateja wako, yaani wajikute wako huru wakati wako ndani, kila kitu wanasema wanajisikia vizuri kwa sababu umewakarimu. Unaelewa hicho kitu?
Yaani nakuahidi mimi nitakufanyia kazi mpaka mwenyewe utapenda na utanifungulia tena sehemu nyingine.
Usijali. Unajua hapa kama mimi niko nafanya hivi ni kwa sababu ya kuona kesho yetu. Ya ndio hiyo maana nakwambia hivi, kuwa makini sana na biashara.
Nakwambia kwamba mimi leo hela sina. Kwa hiyo tusifahamiane.
Eh, bwana unipe hela bwana, nipe hela bwana niende na saluni. Vipi watu kama mimi hivi kweli?
Nisikilize mwanamke, hebu Saumu, naomba tusikilizane. Tunahitaji hela za saluni.
Ndio.
Naomba uniache niende kazini. Nitaporudi, nitarudi na hela yako. Ili uende kazi.
Hapa uondoke.
Wewe mwanamke vipi wewe?
Unipe hela niende saluni, mimi nikae hivi kweli? Mbona sijapaka rangi, cheki vidole vyangu jinsi vilivyo.
Ah.
Yaani kichwani ndo sijananiliu kabisa.
Saumu, nisikilize kwa umakini. Mimi ni mume wako. Mwanaume anapokuambia leo hana hela ya kukupa wewe kwenda saluni, mwelewe. Wache niende kazini. Na nitaporudi nitakupa hiyo hela kwenda saluni. Niache.
Nipe hela. Nipe hapa baba utoki. Nipe hela niende saluni. Umenitoa kwetu nikiwa nimesuka, nikiwa nimepaka rangi.
Hivyo wewe Saumu, hebu wewe, wewe Saumu.
Nipe hela. Nipe hela kabisa.
Saumu nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Nimeshakwambia mimi hela sina.
Shemeji vipi?
Safi mzima.
Ah, mimi mzima shemeji, sijui wewe.
Salama.
Shemeji, kimya tu nani?
Shemeji tupo.
Shemeji hata kunitumia message.
Amna shemeji, si unajua kupitiwa.
Unajua kuna siku nilikuja nyumbani pale nikakuta mlango umefungwa. Ila shemeji, mimi kuna jambo moja ambalo linanichanganya sana.
Jambo gani tena hilo?
Nimekutana na Alex analalamikia, yani ananipa mashtaka mengi sana. Kwa wewe saizi hutaki wewe mwacha, yani vitu vingine gani sivielewi.
Yaani shemeji, huyo Alex unamsemea hapa, yaani kanichezea mchezo, yaani sijatarajia kabisa ni.
Shemeji, sijaelewa amekuchezea mchezo gani? Au kuna kitu gani hapo katikati?
Shemeji, kama unavyonijua, pilika zangu nikimaliza naenda kwa mpenzi wangu, kama ndio hivyo. Siku nikafanya mishe zangu nikamaliza, nikaenda wapi? Kwa mpenzi wangu. Shemeji, yaani ile kufungua tu mlango.
Niache mimi niende kazini. Nimeshakwambia mimi hela sina.
Nipe hela.
Mimi nikirudi nitakupa hela.
Ah, nipe hela. Ah, nipe hela.
Swaumu, naomba unielewe bwana. Swaumu.
Sitaki sasa, nimechoka. Kila siku una hela, kila siku una hela.
Mimi sina hela kaka, sina hela, nipate wapi?
Kila siku unaenda kufanya nini sasa huko? Unaenda kufanya nini?
Nimekuambia naenda kazini, kirudi nakupa hela mwanamke.
Ah, nipe hela. Ah, nipe hela, nipe hela, nipe hela ndio nikasuke.
Wewe unanitesa.
Unipe tu.
Ah.
Unipe hela ndio nikasuke. Mama Hadija amesuka. Anaenda kwenye shughuli. Mimi eti niye hivi. Alafu unasema na mume anafanya kazi. Na mume anafanya kazi.
Wewe nisikize kwanza.
Mwanaume unashindwa kunipata hela kusuka. Unashindwa kunipa hela ndio kupaka rangi.
Nisikilize kwanza. Nisikilize, nisikilize wewe.
Aka baba, nipe tu hela.
Swaumu.
Hapa uondoki baba. Hapa ung'oi mguu.
Hivi Swaumu, wewe mimi unanichukuliaje?
Hapa ung'oi mguu baba.
Nakuuliza mimi unanichukuliaje?
Hapa unipe hela kwenda saluni ndio uondoke.
Eh?
Hapa hela yenyewe kwenda saluni sasa. Nataka hela ya rasta bunda tatu. Yaani wewe nimekupendelea. Nataka hela ya rangi. Nataka hela ya kucha. Nataka hela ya makeup. Baba, unanielewa vizuri au unanisikia? Yaani hapo ndo unapotamka, unipe hizo hela. Unipe shilingi 2000 hadi hela rasta unipi? Ah baba, nipe tu hela. Ah, unipe hela.
Wewe, naomba niache.
Hapa utoki. Huu mguu wako hapa utoki.
Nimekwambia naomba uniache.
Eh baba.
Wewe, Saumu, Saumu.
Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo
Niachie shati, niachie shati.
Ah, nipe hela.
nalofanya
Niachie shati.
Nipe hela.
Saumu.
mwenzenu, kila kitu
Sitaki, nipe hela.
Nimekwambia mimi hela sasa sina.
nachofanya
Sitaki, nipe hela.
Ah, bana hiyo niachie.
mimi ni maamuzi.
Namkuta Alex yupo na mwanamke mwingine kitandani.
Kwa hiyo ina maana umemkuta Alex na mwanamke mwingine?
Ndiyo Alex.
Sasa shemeji, wewe umechukua maamuzi gani? Maana Alex analia tu kama mtoto mdogo.
Yaani shemeji, kiufupi mimi Alex tena.
Ila shemeji, mimi naomba ukae chini utulize akili zako. Alex ni binadamu, na wewe ni binadamu. Hakuna binadamu aliyokamilika hata huyu hata mmoja. Kila mmoja anakosea. Kila anapokutana naye Flora, kila anachofanya hivi Flora. Sasa mimi nafanya jambo moja. Kaa chini kidogo, tuliza akili yako, ujue unamsaidiaje Alex.
Sawa shemeji, tuachane naye maana si unajua mimi kuna sehemu na wai hapa.
Haina shida bwana. Maana nimetimba mpaka nataka niende huku bwana.
Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi.
Kweli shemeji.
Naona leo ndo umejisikia, maana kila siku napiga kelele mpaka nachoka. Leo ndo umejisikia kuja kunitembelea. Binti, karibu.
Asante mama.
Na niambie mwanangu.
Najua ni mara mingi sana unaniuliza mpaka lini, mpaka lini, mpaka lini nitaweza kuwa mwanamke sawa, lakini leo nakufanyia surprise. Huyu ndio mchumba wangu ambaye nampenda sana, anaitwa Flora. Yes.
Hey.
Flora, huyu ndio mama mdogo ambaye ni mamangu, ndio nampenda sana.
Sawa. Nashukuru kwa kumjua.
Karibu sana binti.
Asante mama, ishakaribia.
Yaani mwanangu, katika siku uliojua kunifurahisha leo. Yaani umenifurahisha. Yaani nimefurahi mpaka nimefurahi tena. Binti, karibu sana nyumbani. Mimi ndo mamako mdogo niliobakia. Ukiwa na shida aina yoyote usisite kuniambia. Mimi namudu.
Sawa mama.
Karibu sana nyumbani.
Nashukuru. Asante.
Sema na leo ndo mmenikuta hapa, nimetoka kwenye kikoba mpaka kalala jikoni, sijui labda ni siku leo mnabidi mnavyotaka kuja mnitaarifu mapema, bwana mama tunakuja. Nijichange change ninunulie hata kuku, maana wewe ndo mkwe pekee uliokuwepo.
Ah, hiyo sijali, sijali mama mdogo.
Asante mama.
Maana nipo na hisi yako hapa, sio ameenda wapi? Maana nimerudi hapa hata sikumuona.
Ya, tunafurahi sana.
Ah, hata mimi nimefurahi sana.
Mama mdogo, nashukuru. Naamini tutaonana tena na kila kitu kimekuwa sawa, na hakikisha kwamba ndoa itafanyika haraka sana. Lazima utapewa haki yako kama mama mdogo, kila kitu kitakuwa tayari, kuhusu mavazi, kuhusu kila kitu. Mimi niko hapa kwa ajili yako, sawa?
Sawa mwanangu.
Haya basi, acha kuache, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, na mimi najivunia kumpata baba.
Sijali mama mdogo. Haya, twende.
Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi.
Sawa mama, ngoja sisi tukuache. Ngoja niwatoe kidogo.
Utachubuka mikono bure mke wangu.
Sasa chukua, yaani nikichubuka mikono saa hizi au kinioje alafu ana
Hizi kazi ndogo ndogo tu. Ah, kazi ndogo ndogo mimi nafanya tu. Mimi siwezi nikakuumiza wewe, una kazi maalum za kufanya.
Mwisho wa siku waanze, oh, jioni kapewa dawa sijui na nini. Mimi sitaki haya mambo.
Ah, hamna bana. Niambie.
Fresh. Ehe, kipenzi.
Niambie.
Kuna zawadi nimekuletea.
Ah, umeanza na zawadi gani?
Nini sasa? Fumba kwanza macho.
Nifumbe macho? Ah.
Bana, hii michezo mimi siitaki.
Sasa kwambia zawadi sana nini?
Nisije nikafumba macho afu nafumbua macho sikuone ishaniibia. Mimi sitokuelewa.
Atakuja nani wewe?
Ah, mimi sipendi bana. Kwa nini nifumbe macho?
Fumba bwana macho. Usifungue.
Ah, sifumbui.
Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi.
Nifumbue.
Aya, sasa fungua.
Kwani ni nini?
Ndio surprise yenyewe niliyokuambia. Mbona haraka sasa?
Sasa umeniambia nifumbe macho ati usinifanye hivyo bana.
Sasa ndio utulie. Ulivyokuwa na kihemuhemu wewe.
Ah, basi basi.
Unajua nini? Hii sehemu ya maadhimu wanaita sehemu. Alafu kila unapoitaga unakuwa una jambo lako. Vipi leo jambo jipya? Mke wangu, unajuaga kama wewe ukiitaga sehemu kama hii unalala. Najua moja kwa moja kwamba kuna kitu unahitaji kufanyaje? Unahitaji kuniambia. Vipi wewe?
Wewe ndio mtu wangu wa karibu. Wewe ndio unasimamia biashara zangu, sasa lazima nikwambie.
Ndio.
Ikikuwa jambo lazima nikwambie.
Ndio.
Siwezi nikakurupuka nifanye jambo bila kuwa na wewe. Ndio maana nimefika hapa, lazima kabisa mimi nitapata mchumba na mimi naangalia vitu vyangu kama nitarejea kuweza kunioa, sababu ndoa na kila pamoja. Sasa ndio mimi nimeona hivi.
Ulishapata mchumba?
Sababu watu wengi wanaandika
Nimeona bora
kasema mke
na nimefanikiwa kumpa. Wewe ulikuwa unaonaje kama wewe sehemu kama hii mimi na wewe sasa unamuita shemeji?
Wewe ni mzigo wako unakuwa hivi. Unakuwa hivyo wewe.
Bibi, asante. Nashukuru sana kipenzi. Na pesa yote ni kwangu.
Sasa hapo hiyo 400,000. Sawa. 300,000 utalipa kwenye kodi, maji, nini, vitakataka vyote. 100,000 hiyo itakuwa balance yako.
Asante bibi, nashukuru. Nashukuru hapo najua yaani wewe kweli unanipenda.
Mimi nilikwambia.
Unajua nikajua unanitania hata sikuamini. Nashukuru sana mke wangu.
Ndio shida yako hiyo.
Asante baby.
Usijali kipenzi changu, mimi na wewe tena.
Lakini hebu nikuulize swali mke wangu. Hivi lakini unaitwa wapi? Mbona pesa nyingi? Kwani kakako anaweza kukupa pesa zote hizi?
Yaani hata nikimwambia nataka milioni 1.
Kweli?
Eh.
Si basi mna hela. Yaani nikajua unanitania ile siku.
Nikutanie mimi na utani wewe sasa.
Si asante mke wangu. Na sasa isije siku akanifuma kaka yako.
Ah.
Hey.
Kuna katazi yale zisikutie hata pressure.
Kaka watoto wa mabosi wanakuwaga na hasira kweli.
Usijali.
Lakini angalia kaka yako asije akanifanya mimi kitu kibaya.
Yeah. Unaanza.
Mimi naogopa pesa nyingi wewe.
Pesa nyingi kwako wewe, ila kwetu sisi zipo tu.
Basi sasa ngoja nipeleke kwanza mzigo ndani. Si unajua mzigo kana hapa sio akatokea mtu hapa, mzigo kama mkubwa tu ikaa hatari. Ngoja nipeleke ndani.
Sawa, usichelewe, ngoja mimi nimalizie kufua.
Sasa kuhusu kufua mimi si nilikwambia kuhusu kufua mimi nitamalizia mke wangu.
Sasa hiyo masaa sawa.
Mimi sitaki uchubuke bana.
Wewe peleka vitu, mimi namalizia kufua.
Na sasa hapa fua hizi, fua hii nyepesi nyepesi, sawa?
Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi. Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi. Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi. Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi. Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi.